KAZIKAZI.
Mambo vipi Tanzania, naitwa Hope Tiger TZ. Hii ni Buborank TV, TV yako pendwa kabisa. Kipindi ni Kazi Kazi. Wiki iliyopita tulikuwa Lufungila, leo tuko Mikocheni A, opposite kabisa na Shoppers Plaza. Tuko sehemu fulani hivi wana deal na laundry. Unajua laundry maana yake nini? Hii ni kufua nguo pamoja na kukausha. Wanaitwa Easy Wash Laundromat. Wanakausha nguo pamoja na kufua, wanafua pamoja na kukausha. Nisichanganye mambo, kwani unaanza kufua unaanza kukausha. Hebu twende tukazungumze nao, wana mengi sana ya kutuambia. Unataka kujua process nzima ya ufuaji wa nguo inakuwaje? Hebu twende tukazungumze nao. Yes, hivi sasa tumeshaingia hapa Easy Wash Laundromat, jina fulani hivi amazing. Nakutana na sister hapa. Mambo kama kao, unaitwa nani?
Mambo,
Una deal na mishe gani hapa
naitwa Frida Kisaka, mimi ni mfanyakazi wa Easy Wash.
Easy Wash, au sio?
Yeah, karibu.
Jina fulani hivi amazing. Hivi laundromat maana yake nini?
Laundromat ni sehemu ya wanafua nguo, ambapo laundromat na dry cleaner ni tofauti. Laundromat ni kufua na kukausha, ambapo wana deal na kufua kwa kilo. Tofauti na dry cleaner wanahesabu nguo moja moja, ambayo kufua tunaanzia kilo 8, wash and dry 4,000 wash, 4,000 dry, inakuwa 8,000 kwa kilo 8, ambayo ni mashine moja. Karibu sana.
Okay, asante. Yes, nimekutana na bro hapa, atajitambulisha anaitwa nani na atasema anahusika na kitu gani hapa Easy Wash Laundromat. Bro, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dennis Garus Majani, ni manager wa Easy Wash Laundromat ambao tuna ofisi zetu mbili. Hii Mikocheni ambayo umetutembelea leo, na pia tuna ofisi Sinza Mall ambao ni main office. Kwa karibuni sana, huduma zetu tunatoa huduma ya kufua nguo na kukausha. Kwa hiyo tunafanya process ya kuchange nguo ambazo zipo kwenye hali ya uchafu kuzipeleka kwenye hali ya usafi kwa kutumia mashine hizi kama unavyoziona. Ya, karibu.
Okay, mna muda gani tangu mfungue hii hapa ofisi? Tuachane na ile ya Sinza Mori, tuzungumzie hii hapa.
Ofisi ya Mikocheni ina miezi miwili. Ya, huu ndio mwezi wa tatu lakini bado hujaisha. Imeanza mwezi wa 12 mwaka jana 2021 hadi leo ni mwezi wa pili tarehe 9, kwa hiyo tuna kama miezi miwili na siku.
Ila tayari mmeshaliteka soko.
Ya, kiasi fulani tumeleka soko kwa kuwa sisi kwenye kazi ni tumeanza muda mrefu. Ya, kwa hiyo tuna wateja wengi. Kwa hiyo kiasi fulani tumeleka soko ila bado tuna push ili tukue zaidi.
Okay, acha tuzungumzie sasa kilichotuleta. Tunataka kujua process nzima ya ufuaji wa nguo. Tunataka kujua hivi manager, sasa tuzungumzie hili, nguo inapokuja mpaka inakuja kukamilika, uoga mnaanza vipi mpaka inakuja kukamilika?
Kwa taratibu zetu hapa za kazi, cha kwanza, process ya kwanza ni kumkaribisha mteja. Na tuna wateja wengi kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ili kuwatofautisha wateja wetu, ili tujue hizi nguo ni za nani, hizi za nani, kwa hiyo tuna utaratibu wetu. Wateja wetu tunatofautisha kwa kutumia namba zao za simu. Kwa hiyo ni process ya kwanza, kumkaribisha mteja na kumpa utofauti na mteja mwingine. Process ya pili, sasa tushaachana na mteja, kwa hiyo sisi tutakuwa upande wetu wa kufanya kazi. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa kuwa hapa tunatoa huduma ya kama nilivyokuambia kufua na kukausha. Kwa hiyo tutaanza naye hapa. Hizi ni washing machine ambao kuanzia namba 1 hadi namba 9. Hizi ni washing machine, na kuanzia hapa kwenda kule hizi ni dry machine ambazo zinahusika kukausha. Huku tunahusika na kufulia. Yapo. Kwa hiyo kwa mfano kuna mteja huyu amekuja. Huyu kama nilivyokuambia ile process ya kwanza tunawatofautisha wateja wetu kwa namba. Namba yake ya simu hii, kwa hiyo tunamjua mteja wetu mwenye hizi nguo ni huyu hapa. Kwa hiyo nitachukua nguo nyeupe nitazitenga sehemu yake, nitafua kivyake, na nguo za rangi nyingine nitafua kivyake. Imadi kutokuharibu hii nguo nyeupe isije ikaharibiwa na rangi nyingine ikachujia. Yep. Kwa hiyo nishatenga, umeona hizi zinaweza zikafuliwa pamoja. Hizi nguo zinaweza zikafuliwa pamoja bila kuharibiana rangi. Kwa hiyo nazichukua Naingia kwenye washing machine. Yeah. Washing machine yetu ndio hii. Kwa hiyo tutafungua kama hivi unavyoona. Then nitaanza kuweka nguo, na sitoweka nguo ikiwa imekunjwa kama hivi. Kwa hiyo nitaitandaza ili iweze kufuliwa vizuri kwenye mashine.
Hatari sana, nguo inaingia ndani ya machine, washing machine. Naona imeandikwa pale 1 2 3, tayari zimeshaingizwa.
Kwa hiyo kama nilivyopanga makundi ya nguo, kwa hiyo kundi hili la kwanza ambao nimeona hizi nguo zinaweza zikafuliwa pamoja bila kuharibiana rangi, nishaiweka kwenye mashine, si ndio? Kwa hiyo process inayofuata nitafunga washing machine yangu.
Na ndio anafunga hapo. Tumeona process ya kwanza ameziingiza, ya pili amefunga.
Ya process inayofuata nitatoa kide cha kuwekea sabuni, maana hapa tunatumia maji na sabuni kung'alisha nguo za wateja wetu. Kwa hiyo nitatoa kide cha sabuni, then nitaweka sabuni kwa ajili ya kufuata process inayofuata.
Kazi kazi.
Ya, kwa hiyo tunaendelea, si ndio? Kwa hiyo nitaweka sabuni kwa ajili ya kuendelea na process nyingine ya kufua. Kwa nguo kama hizo,
Nam, sabuni ndio inawekwa hapo.
ya, nitaweka kombe cha kwanza, kombe cha pili.
Kikombe cha kwanza, kikombe cha pili. Kwa nini mtaani tumezoea mtu anaweza kafua t-shirt tu akaweka sabuni kibao? Kwa nini hapa mnaweka sabuni chache hivi?
Hapa ni tunaangalia na ubora wa sabuni ambao tunatumia huko na huko. Yep.
Sawa sawa. Kinachofuata
Tuna softener pale ambao kuna wateja wengine wanapenda wawekewe softener, wengine wanapenda wafuliwe kawaida. Softener ni inatumika kuleta harufu nzuri kwenye nguo. Kwa hiyo wengine wanapenda nguo yani iwe inanukia. Kwa hiyo tuna huduma tunamwekea softener, na kama mtu mwingine hapendi softener tutamfulia kawaida. Kwa hiyo ningependa kuonyesha jinsi softener inavyowekwa kwenye mashine. Ya, kwa hiyo nitapima.
ndio inapimwa hapo, na nadhani cameraman anaipata vizuri kabisa.
Ya, nitampimia kinani kimoja hiki. Then nitaweka upande huu. Ni tofauti na sabuni, ila huko ndani zote zitakutana pamoja, zitafanya kazi pamoja.
Pita huku nipite huku, tukutane kwa mganga. Nadhani ndio kinaenda kutokea hapa.
Kwa hiyo nishaweka softener yangu, nitafunga.
Kila kitu kimeshawekwa, tunaona nguo tayari zimeshawekwa na huo mlango umeshafungwa, ameweka sabuni ya unga, lakini pia kashaweka hiyo soft na amesema inasababisha harufu nzuri katika hizo nguo.
Yep. Kwa hiyo process ya pili nitaenda ni kuelezea kuhusu kuwa nguo zinafuliwa kwa muda. Na huo muda unakuwa unakadiriwa kwa kutumia coin. Ambao coin zetu ndio hizi.
Hizo coin kwamba zina kazi gani? Yaani ukiziweka humo ndo zina kazi gani?
Zinakadiria muda wa kufua. Ndio zina control muda wa kufua hizi nguo zetu kwenye mashine.
Na naona ngoja. Coin yenyewe ndo hii hapa, hii hapa, yaani hapa si coin ya wapi? Kama ya China si Japan. Zinatumika kweli hizo?
Hapana.
Au sio? Aha, okay, tuendelee.
Kwa hiyo nitaweka coin imadi kuziruhusu hizi nguo ziweze kufuliwa. Kwa hiyo kutokana na nimekwambia tunafua nguo zinafuliwa kwa dakika 56. Kwa hiyo
Kwa hiyo hatuwezi kuzisubiri, si ndio?
nitaweka coin 5. Yeah.
Kwa hiyo coin moja dakika 10 au? Sasa mambo haya.
Kwa hiyo nikishaweka coin 5, kwa hiyo sasa hapa nipo tayari kuiruhusu mashine kuanza kazi yake ya kufua. Kwa hiyo nita select hapa.
Kazi kazi.
Yes, mtazamaji wa Buborank TV, kutokana na kwamba nguo zinakamilika baada ya dakika 56, hatuwezi kusubiri, ila siku nyingine tunakuahidi tutakuja hapa na tutasubiri process nzima. Sasa tutaelekea katika nguo zingine ambazo zilikuwa zinakaribia kumalizika au niseme tu zishamalizika. Mtaalam mwenyewe atazitoa hapa. Hii bado tuko kwenye mashine ya washing machine, atazitoa hapa Na tutaona je, anaziingiza wapi mtaalamu mwenyewe.
Naam. Kwa hiyo kama nilivyoonyesha pale posi ambayo tunaingiza nguo kwa ajili ya kufua, kwa kuna nguo hapa zipo tayari zishafuliwa, dakika 56 zishaisha. Kwa hiyo ningependa nizitoe uone jinsi ninavyotoa na kwenda kuziweka kuzikausha. Yep.
Poa, nadhani ameshazitoa, kwa hiyo sasa hivi atatuelekeza sasa namna ya kuzihamisha kutoka kwenye washing machine kuelekea nini inaitwa hii?
Tumble dryer, tumble dryer.
Okay, sijakosea.
Kwa hiyo kama tulivyotoka kule kwenye kufua nguo zishakuwa tayari, kwa hiyo nitaziingiza kwenye kukaushwa. Ndio, kwa hiyo nitaenda na njia ile ile ya kutenganisha nguo kutokana na rangi. Yeah.
Yes, nguo ndio zinaingizwa kwenye tumble dryer kwa ajili ya kukaushwa. Na baada ya kukaushwa, mteja anakuja anazifuata na anavaa.
Kwa hiyo nishaingiza nguo tayari, nafunga mashine yangu kwa ajili ya process nyingine inayofuata.
Mtazamaji wa Buborank TV, cha kuzingatia ni kwamba kule kwenye washing machine nguo zinaingizwa kutokana na rangi, hatuchanganyi. Na pia kwenye dryer tunaingiza hivyo hivyo.
Process ya kwanza nilivyosema kwa mashine ya washing inaendeshwa na coin. Pia hapa coin ndio inakadiria muda wa nani wa kukausha hizi nguo, si ndio? Kwa kuwa hapa tayari coin ipo kwenye mashine, unaona muda dakika 38. Kwa hiyo huu muda ndo una control hizi coin zinakuwa zina control hii mashine ili ifanye process ya kukausha. Yeah.
Kazi kazi.
Kwa hiyo kama unavyoona tumeweka nguo hizi zinakaushwa. Pia kuna nguo hapa zishakamilika kukauka. Kwa hiyo nitazitoa kwa kuweka kwenye tenga letu maalum kwa ajili ya kumhifadhia mteja aje kuchukua.
Na ndio zinatolewa hapo.
Mtangazaji, unavyoona shati ishatoka imekauka kabisa, mteja yupo tayari kwa ajili ya kuendelea na kuzivaa. Yeah, kama unavyoona unaweza ukashika.
Mtazamaji wa Buborank TV, kitu ni hatari sana cha moto. Yaani sijasikia ubaridi wowote ule. Hizi mashine noma sana. Unaweza ukafika hapa Easy Wash.
Yeah, laundromat, Easy Wash Laundromat. Yeah.
Okay, baada ya hapa ndio mtu anafuata, si ndio?
Ya baada ya nani ya kutoa nguo kwenye drying machine, una utaratibu wa kumkunjia vizuri mtu nguo zake na kumhifadhia kwenye package zetu. Tukishakamilisha tunamcheki kwenye namba yake ya simu ambayo ndo ilimtofautisha na wateja wengine ili kwa ajili ya kuja kuchukua nguo zake. Kama atapenda tumfanyie delivery pia tunakuwa tunafanya, tutamtumia kokote alipo, tunamfikia. Yeah.
Okay, kwenye mitandao ya kijamii tunawapataje sasa Easy Wash Laundromat?
Kwa Instagram tunapatikana kwa jina Easy Wash TZ. Yeah, pia tuna website yetu, unaweza kuingia Google kusearch easywash.co.tz. Pia kwa mawasiliano kwa namba ya simu, namba yetu ya biashara ni 0717 174 734, 0717 174 734. Yeah.
Ndugu mtazamaji wa Buborank TV, nadhani unaelewa kwamba kazi kazi siku zote inahusisha maisha halisi ya vijana, uchapakazi na vitu kama hivyo. Kijana hapa ni mmoja wa vijana ambao wanafanya kazi. Je, tunataka kujua kwamba ana ushauri gani kwa vijana ambao wamekaa tu nyumbani hawataki kazi, wanachagua kazi.
Kwa hali halisi ya sasa hivi kwa vijana ambao tupo kwenye hii awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, ningependa tuendane na kauli mbiu ya mama, anasema kazi iendelee. Kwa hiyo tusikae majumbani tukabweteka tukasubiri ajira. Kwa ajira ni chache sana sasa hivi, na ukikaa nyumbani ajira haiwezi kukufuata. Ndio maana kuna msemo unasema kwa gari siku zote linambeba mtu aliyekuwa stendi, si ndio? Na si mtu alikuwa kitandani. Kwa hiyo gari ndio fursa, si ndio? Kwa hiyo kama umekaa tu nyumbani, fursa hizi zikakufuata ukitandani umelala bila kuhangaika. Kwa hiyo unatakiwa uwe stendi, gari kama fursa ikupitie uende kwenye maendeleo. Kwa hiyo ningependa kazi kazi, kama kipindi chetu kazi kazi, tufanye kazi, tusibweteke nyumbani. Asante.
Okay, kijana kanyoosha kabisa maelezo. I hope ana elimu kubwa sana. Hatuna tena la ziada. Naitwa Hope Tiger TZ, nyuma ya kamera ni Director JP. Kwa picha kali videos, indoor pamoja na outdoor photoshoot, unaweza ukamcheki kupitia Instagram yake, anaitwa Director JP. Mpaka muda mwingine, wiki ijayo tutakuwa wapi? Sikilizia hapa hapa Buborank TV, Hope Tiger TZ, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, nitafute kwa jina hilo, then tutachonga mishe nyingi tu.
Kazi kazi.